Tunaposema ili kanisa liweze kufikia malengo yake, tunakuja kwamba kanisa ni nani. Ndipo hapo tukijua kanisa ni nani, ndipo hapo tutajua ya kwamba topic hii inaongea kuhusu nani na inaongea kuhusu nini. Tunaposema kanisa ni nini, ni kwamba kanisa kwa mujibu wa maandiko, kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi miili yetu ni hekalu la Roho. Hivyo kanisa ni muunganiko wa watu wa Mungu ambao ni sisi tulio hapa. Mimi na wewe ndo kanisa. Na kanisa basi, kwa sababu ni mimi na wewe, jinsi ambavyo kanisa ni mwanadamu, na mwanadamu hakosi malengo yake. Na ikiwa mwanadamu hakosi malengo yake, vile vile kanisa nalo lina malengo yake. Asifiwe Yesu. Sasa ili kufikia malengo yake, kanisa la Bwana liweze kufikia malengo yake ambayo ni mimi na wewe, ili tuweze kufikia hatima. Malengo ni hatima, yani ama maono yale ambayo tunatarajia, kama vile ambavyo nasomesha mtoto, lakini una nia ama una mpango ya kwamba natamani mtoto wangu huyu aje awe mtu fulani. Hayo ndiyo yanaitwa malengo. Bwana asifiwe. Sasa vile vile ili kufikia hayo malengo, ndipo nataka niongee mambo mbalimbali ambayo ni sharti tuweze kuwa nayo ili ndipo tuweze kufikia malengo yako mimi na wewe. Asifiwe Yesu. Ili niweze kufikia malengo yangu mimi na wewe, ndipo nataka kuongea hayo mambo ambayo tuwe nayo. Tukiwa na hayo, basi kufikia malengo tutapaa kama tai. Asifiwe Yesu. Number one, ili kanisa kufikia malengo yake ni lazima liwe na maombi. Andika maombi. Maombi. Na tena unaweza ukaweka hash, ukaweka pamoja na kufunga. Maombi ya kufunga na kuomba na maombi. Kanisa linapokuwa na maombi, inakuwa ni vyepesi kuweza kufikia malengo. Na shukuru Mungu nimekutanguliza kwamba kanisa ni mimi na wewe. Hivyo napoongea hapa, naongea kwa mujibu wa kusanyiko lote, pia naongea kwa ubinafsi wa mimi na wewe ama ubinafsi wako, ili kufikia yale malengo yako. Bwana asifiwe. Na mimi nimenipata hapo. Sasa ni lazima kuwe na maombi ndio uweze kupenya yale malengo yako ulionayo. Ni anga fulani ambayo kwa sasa huna. Sasa unataka upenye kwa sababu umetamani, nataka niwe hivi. Umejaribu kujenga, kufanya hata mpango ili uweze kujiinua kimaisha, uwe mtu fulani, ndio anga yako hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa ili uweze kufikia hiyo anga, point number 1 ambayo nimesema kutangulia kwamba ni lazima kuwe na maombi. Kwa sababu gani ni lazima kuwe na maombi? Kwa sababu maombi ni funguo, yanafungua hiyo anga. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanafungua ile anga, na walioishi kwa maombi walifikia hatima zao. Asifiwe Yesu. Hata huenda pengine ukawa malengo yako ni ya kihuduma, ama malengo yako ni ya kibiashara, ama malengo yako ni kwamba uweze kwenda ng'ambo kule nje, ama malengo yako ni kwamba upandishwe mshahara. Ni kwamba haya yote ni lazima kuwe na maombi, kwa sababu hizi anga hukamatwa na ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Hizi anga hushikililiwa na maroho, na yale maroho huwa yanadili kupiga na kuangusha mipango ya mtu. Lakini unapokuwa na maombi, maombi yanavunja vunja zile ngome na kutegua ile mitego. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yeyote aliye na malengo labda ya huduma, ili huduma iwe vizuri, kuwa na maombi makali. Haijalishi umezingirwa na wachawi wangapi, haijalishi wamekuondolea macho maana wameona kile kipawa ulicho nacho, lakini ili uweze kufaulu na kupita katikati yao wasikuone, kuwa na maombi makali. Asifiwe Yesu. Ukiwa na maombi ya mara kwa mara, jambo la kwanza utafichwa kwa moto, maana maombi ni moto ulao. Asifiwe Yesu. Jambo la pili, mwili wako kukaa rasilimali za giza itakuwa ngumu. Kuna haya maombi yana viwango. Kuna maombi inafikia viwango ambavyo vile viwango ni viwango ambavyo Roho wa Mungu ndiye Ako juu zaidi ndani yako kuliko mwili. Sasa katika hatua ile huwa Roho mwenyewe hata ruhusu magonjwa ndani ya mwili wako. Asifiwe Yesu. Kwa sababu amechukua nafasi, umempa kila kitu katika maishani mwako. Sasa hapo hata kubali wewe mtumishi ugonjeke, atayapeperusha na ufangio magonjwa hiyo. Ndio unapata kuna level ya maombi inafikia, unajipata kuna magonjwa ulikuwa nayo yatoka na ujui iliondokaje. Asifiwe Yesu. Nilikuwa na ugonjwa wa nose bleeding, kutoka damu ya pua. Na hiyo ugonjwa mamangu yuko hapa, imekuwa kwa baba yetu mzazi amekuwa hivyo. Ugonjwa huo wa kutoka na damu za pua, alafu na mshipa ule unashika wanaume ule unaanguka. Umekuwa huko na ulikuwa babangu alikuwa nao. Na hii nose bleeding nilikuwa nayo hata nikiwa mzee wa kanisa nimeokoka. Lakini nikawa niko na nose bleeding. Na yangu ilikuwa inakuja zinatoka kote kote, kiasi ya kwamba kama ni kazini nilikuwa siwezi enda kazini. Nishawahi kosa kazi wakati huo mara kadhaa nilipokuwa nimepatwa na hiyo hali hiyo. Lakini ilipofika wakati nikazama katika maombi tu ya kumtafuta Bwana, si kwa ajili ya kwamba niweze kuona ugonjwa huu, la hasha. Nilikuwa najikabidhi kwa Mungu tu kuombea maisha yangu na kumwambia Bwana nitumie. Ilifikia wakati nikaona ndoto zimebadilika. Asifiwe Yesu. Utaona jambo la kwanza, kuna ndoto itabadilika. Ndoto huwa zinabadilika. Kuna kiwango cha maombi unafikia, huwezi yote unafukuzwa na mbwa ama ng'ombe na kufukuza. Si rahisi hiyo. Mimi sijui ni pesa nini kuota nafukuzwa na ng'ombe. Sijaota kitu kama hiyo. Wala jamaa ananifukuza. Sijawahi ona hiyo. Ninachoona huwa naona wakipita hivi na mapanga yao kule kwa ndoto. Na mimi naangalia na wanaenda. Asifiwe Yesu. Huwa ni level ya maombi inafika. Sasa nilipozama zaidi kwa maombi, ndoto zikabadilika. Ndoto zilipobadilika, huo ugonjwa ukapotea mpaka leo. Bwana asifiwe. Hivyo kuna kiwango katika maombi ukiwa nayo, kuna anga zinakuachilia zenyewe. Kuna magonjwa fulani fulani yanakatika ndani yako. Na mimi umeelewa point hiyo vizuri. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mwambie mwenzako, ewe mtumishi, anga yako ya maombi. Mwambie mwenzako, badili anga yako ya maombi. Namba 2, ili tuweze kufikia malengo, sema maombi na upendo. Sema upendo. Haya, andika hapo upendo. Ili tuweze kufikia malengo yetu kama kanisa. Pointi hii inakuja sasa kwa ujumuiya wote vile tulivyo mahali hapa. Hapa tuko na malengo, miujiza kutendeka, asifiwe Yesu, kubarikiwa katika maisha mwetu na kuinua kazi ya Mungu na kuvunja ngome za giza. Ndio malengo yetu haya. Kwani hamna malengo haya? Asifiwe Yesu. Haya. Pointi hii na kwa ujumla vile tulivyo, ya kwamba ni lazima tuwe na upendo ndio tufikie malengo. Kwa nini tuweze kuwa na upendo ndio tufikie malengo? Kwa sababu wewe peke yako huwezi, mimi peke yangu siwezi. Asifiwe Yesu. Ni lazima kuwe na ushirikiano wa mwingine kwa ajili ya ile neema aliyopewa mtu. Katika ushirikiano ule ndiposa mwili wa Yesu Kristo upate kujengwa na kufikishwa hatima yake. Asifiwe Yesu. Hivyo ni lazima kuwe na upendo. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15 hadi 16. Hiyo inaongea kuhusu upendo. Na pia maandiko yanasema vizuri pia, andika kitabu chingine hiki. Yohana wa kwanza 3:17. Alafu hiyo hiyo Yohana wa kwanza 4:12 mpaka 14. Mahali hapo panaongea kwamba hakuna aliyeweza kumuona Mungu kwa macho haya, bali tukipendana Mungu yuko katikati yetu. Asifiwe Yesu. Hebu washeni ile taa, kuna wengine siwaoni kule. Washeni hizo taa, ama zimewashwa? Uzee huu na mambo. Asifiwe Yesu. Hivyo katika upendo lazima kuwe na upendo, na nashukuru Mungu tumeweza kufundishwa asubuhi hapa kama kutangulizwa. Hivyo naongea kwamba upendo katika kanisa humfanya Mungu akashuka kwa wepesi. Tusipokuwa na upendo, hata anga yenyewe tunaweza omba hapa. Tutaomba hapa mpaka tutafika asubuhi na hakuna kitu kitafanyika. Kwa sababu gani? Yule amefunga moyo wake kwa ajili ya huyu, Na yule amefunga moyo wake kwa ajili ya huyu, alafu hao wote wamekusanyika mahali pamoja wakisema, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba, angalia Baba. Tutakuwa kama manabii wa Baali hapo. Hakutashuka kitu, kwa sababu uchawi uko ndani ya moyo wa mtu amechukia mwenzake. Asifiwe Yesu. Lakini kama kila mmoja amejengwa katika kanisa la mitume na manabii, katika ule upendo, hata hakuna kung'ang'ana. Unapoimba kidogo hivi nasikia Mungu anashuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba walidumu katika shirika na katika umoja, wakimega mkate na kushiriki kikombe katika upendo wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni sharti tuweze kuwa na upendo. Tunapokuwa na upendo, basi sioni kama palipo na upendo kunaweza kukosekana nia hapo. Kuna jambo linaweza kukosekana mahali kuna upendo. Maandiko yanasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe. Na mimi nimepata ufunuo kwamba hata wa asubuhi ametangulia. Roho ilikuwa ni huyu mmoja. Namba 3, umoja. Umoja. Na umoja huu uko mara mbili. Kuna umoja wa kuungana sote kwa ajili kama ile ya juzi Jumapili, kufanikisha mchango ule iligharimu sote tukawa na umoja. Piga Yesu makofi kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona jambo limekamilishwa, limetendwa, bila shaka kuna umoja fulani umehusika hapo. Na ndivyo nasema ya kwamba ikiwa tutakuwa na umoja tutafikia malengo. Hata leo hii mtu akiambiwa hii kanisa sasa imefikia miaka 3.5 tangu tuanze inaanze huduma, tangu Mungu aniite kuanza huduma hii niko na miaka 3.5 sasa. Alafu ukiangalia mahali penye iko, wanangu, wasifiwe Yesu. Ukiangalia miziki inatoshana na miaka 3 kweli? Hii ni miziki ambayo ukichukua amplifier moja upatie kanisa jirani huko, uambie nunueni hii amplifier, watapiga miaka 2 ndio wanunue. Watasukumana hapo mpaka wengine ahame ndio kanisa lingine. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Lakini hapa zimekuja kwa neema. Asifiwe Yesu. Na hii ndio inakuja na inaletwa na nini? Tunapokuwa na umoja, umoja unasababisha mambo yanaweza kutendeka. Asifiwe Yesu. Unaweza ukapata vitabu ambavyo vinaleta maana ya pointi hiyo moja. Yohana mlango wa 17, mstari wa 11 mpaka wa 12. Yohana 17, 11 mpaka 12. Alafu hiyo hiyo Yohana 17 mstari wa 21 na 23. Mahali hapo panaongea vizuri kuhusu umoja. Panaongea vizuri kuhusu umoja. Na kitabu kile cha Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35 panaongea kuhusu umoja. Asifiwe Yesu. Tunaona kwamba umoja ni muhimu katika kanisa. Na shetani akitaka kuvunja kanisa, shetani akitaka kuharibu kanisa ama ndoa, huwa anaondoa umoja katika ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka isifanikiwe, isifikie malengo ile ndoa, anaondoa umoja na upendo. Sasa hapo kufikia malengo inakuwa ni ngumu, kwa sababu kila mmoja atafikia kiwango cha kupanga mambo yake bila kuhusisha mwenzake. Lakini leo ndoa inarejeshewa umoja katika jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa sababu ndoa nyingi shetani amezipindua hivi mpaka kila mmoja anakaa anaishi na mwenzake kama adui. Naamini mnanielewa nikiongea maneno haya. Mtu hafurahii ndoa. Bwana akikutana na mke wake ni kama adui jamani. Yesu akomboe hiyo ndoa leo. Akupe amani bwanako kama malikia. Asifiwe Yesu. Bwanako akuone kama malikia kuanzia leo. Kusiwe na uadui. Ndoa ni kuishi kwa ndoa, kuenjoy, sio kuvumilia. Iwe hivyo wewe mwenyewe umesema ni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo umoja huu kwa kanisa ni muhimu, na umoja huu Hata kwa maisha yetu ni muhimu, hata kwa kikundi cha wamama ni muhimu kuwe na umoja, na kwa kikundi cha wazee ni muhimu kuwe na umoja, na kwa vijana vile vile. Mnapokuwa na umoja hapo tunaenenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu huunda chama wanaita welfare, wakaitengeneza pale katika umoja, wakaambiana kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na wakafanya vile mpaka wakafanikiwa, na hawakujui Mungu. Je, sisi ambao tunamjua Mungu si ni zaidi? Asifiwe Yesu. Ni zaidi tuwe na umoja zaidi. Namba 4. Ili tufikie malengo yetu lazima tuwe na, andika, ushirikiano. Ushirikiano. Tunapokuwa na ushirikiano tunaenenda mbali. Somo hili nafundisha kanisa, sababu nimeitwa na Mungu nijenge kanisa, nilee kanisa, nifundishe kanisa la Kristo ili Bwana anaposhuka apendezwe na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoita miujiza itendeke, ni sharti kanisa liwe limebebwa katika mafundisho ya ushirikiano, na ushirikiano huu uwe katika kushirikiana katika roho mpaka katika jinsi tulivyo, kama vile nilivyoongea kuhusu umoja. Ingawa sikusema kama umoja uko mara ngapi, uko mara mbili. Kuna umoja wa roho na umoja wa kufanikisha jambo la mchanga. Ule umoja wa roho unastahili kila mmoja, mnapofunga tuwe tuna anga moja sote, si kila mmoja ana anga yake. Bwana asifiwe. Na nipata vizuri hapo? Inastahili kuwa na upendo kwanza. Ukiwa na upendo na mwenzako, anga ya wewe na yeye itakuwa connected tu automatically tu. Hata ushirikiano na ule umoja katika roho utaingiliana, kwa sababu wewe mwenyewe ushaanza kumpenda mwenzako. Ukitaka kwenda anga yako kwa maombi peke yako na mwenzako aende kivyake, jaribu kuchukia mwenzako, alafu nendeni pamoja nyote mwanze kuomba Mungu. Haleluya, hosana na Yahweh. Unaimba hapo, mtaimba mpaka asubuhi. Mwingine amechukua gunia amebeba mwenzake rohoni, alafu anaimba haleluya, hosana na Yahweh, haleluya, hosana. Mnaimba pale na hamupatani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata ule ushirikiano inakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anaweza akashirikisha anga fulani yako na mwenzako, akaishirikisha kufichua jambo fulani mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akafichua anga fulani na ikapigwa ikaenda. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu, lazima kushirikiana kwetu kuwe katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, hofu ya Mungu. Ili kanisa liweze kufikia malengo yake lazima wawe na hofu ya Mungu. Hofu hii ni ile ya kuogopa dhambi. Kuwe na mtu kuheshimu na kuogopa dhambi. Si mtu ambaye mpaka ukimwangalia hivi, yani hawajaribiki. Ukijaribu kumjaribu anapita na wewe. Bwana asifiwe. Mpaka ukimwangalia hivi namuogopa, huwezi kumtania, maana wewe ukimtania tu yeye amechukulia serious. Si wapo? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri watu wawe na hofu ya dhambi, na hiyo ndio itaacha Roho Mtakatifu atadumu zaidi, hasa kama unasubiri muujiza. Hofu ya dhambi. Usiogelee kwa dhambi alafu unataka muujiza, utakupa mgongo hivyo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu, hakuna kitu kinaenda katika sheria na masharti kama mbingu, wanangu. Mbingu inadili na sheria na masharti. Na ukitaka kujua kwamba mbingu inadili na sheria na masharti, ngoja upewe vitu za mbinguni, upewe power za Mungu, alafu jaribu kufanya makosa kidogo hivi. Na kupatia mfano. Chunguza wahubiri wakubwa ambao walikuwa hapa Kenya, ambao walikuja na force kali wakayumbisha Kenya hivi, alafu akaja akatoka kidogo akatafuta siasa. Leo hii amerudi kwa hivyo alivyo. Asifiwe Yesu. Chunguza, hajawahi rudi vile alivyokuwa, kwa sababu mbingu inaenda kwa sheria na masharti. Unapokosea, unapokonywa, unapewa mwingine. Sasa hata kama utatubu, mbingu inakusamehe vizuri na inakuondolea dhambi, lakini neema hiyo hiyo haiwezi rudi kwako. Unapewa neema ya kwamba uendelee kuacha uovu uende mbinguni, utaendelea kufanya uovu ushuke jehanamu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mbingu inaenda katika sheria na masharti. Ikitoka inatoka inaenda hiyo power, hairudi tena. Ndio maana unapata wahubiri wakienda hivyo huwa hawarudi kama mwanzo. Unasikia yupo yupo, lakini ako alizimwa. Maana Ilitoka, yule roho alitoka akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa ni roho iko ndani yako imekujilia. Kwingine hata utafikiria kwamba unaweza ukamfikiria huyo mtu anafunga sana, kumbe hata hafungi sana, ni hiyo roho iko ndani yake. Asifiwe Yesu. Ni ile roho iko ndani yake. Anaweza enda mfungo kiasi tu hivi akapata pawa nyingi. Mwingine akaenda siku 40 akishuka hakuna kitu, lakini naye roho ikumjilia juu yake hang'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, ushauri na maonyo. Ushauri na maonyo. Ni lazima mtu kufikia malengo yake aweze kupokea ushauri na maonyo. Asipopata ushauri mtu atafanya mambo asiyoeleweka hapo na atakosekewa pale. Asipoonywa, ingawa siku hizi unapoonya mtu ukweli anakuchukia, unapoongea ukweli unachukiwa, lakini ukweli ni kwamba heri uambiwe ukweli. Asifiwe Yesu. Ni heri uonywe, uambiwe acha hii tabia, kuliko mtu akunyamazie. Huyo ni adui huyo. Asifiwe Yesu. Lakini anayekukemea anakuendesha katika njia ya sawa. Na sana sana ukiangalia watoto ambao wamelelewa katika hali ya fimbo fimbo fimbo. Naomba muangalie spika inavunjiwa hii. Asifiwe Yesu. Unaona kwamba ukiangalia watoto ambao wamelelewa katika fimbo, kila mara wanachapwa, kila mara anakaliwa kali, unamwona mtoto huyo anakuwa vizuri kuliko yule ambaye anabebwa kama yai. Asifiwe Yesu. Yule ambaye haonywi, hashauriwi, anatendekezwa. Mwanangu, ukitaka kuharibu mtoto, wewe mtendekeze tu, wewe mtendekeze tu. Maandiko yanasema usinyime kiboko mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wengi hukosekewa kwa sababu wanakosa maonyo, na ndio maana maandiko yanasema kwamba palipo na mashauri taifa haliwezi kupotea, haliwezi. Lakini palipo na mashauri kanisa linafikia malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapokuwa mtu wa kubeba ushauri ama kuuliza ushauri, usifanye jambo katika kujiona kwamba wewe uko 100% tayari, hata una haja mwingine. Nao walioona dunia kibele, uliza ushauri, wasikize wanavyosema, fata nyayo hizo, utaweza kufanikiwa. Bwana asifiwe. Unapata kubarikiwa kweli.
Amen.
Point number 7, kubebeana mizigo. Kubebeana mizigo. Ili tufikie malengo lazima kuwe kubebeana mizigo. Tukianza na madhabahu kubeba mizigo ya washirika, na vile vile washirika wanastahili nao waweze kuwa na moyo wa kubebeana mizigo, ndiposa tutaweza kufikia malengo yetu. Na Yesu asifiwe. Namba 8, utiifu. Ili tufikie malengo lazima tuwe na utiifu. Na kutii ni neno ndogo sana, lakini katika kulitekeleza ndio kunakuwa na ugumu. Mtu anaweza katii vizuri, lakini kutekeleza ikawa ni ngumu. Lakini ili tufikie malengo ni mpaka utii. Na utatii nini? Maagizo. Mnaona wale waganga na wale ambao hawajaokoka huwa wanashinda Wakristo kwa sababu wanapoenda kwa madhabahu zao wanatii kile ambacho wameambiwa na madhabahu zao. Asifiwe Yesu. Wanatii. Akiambiwa leta mbuzi hapa wawili, wale wako na rangi nyeupe hapa, alafu kwingine ni kweusi, walete hapa wawili, na jogoo wawili ulete hapa wa kuku, alafu ulete na pesa 7,000 ulete hapa. Wakiambiwa hivyo wanatii, na wakishaleta pale, wakishamaliza kuleta pale, wanaambiwa unapoenenda pale nyumbani, enenda ukafanye hivi, hii nenda ukafanye hivi, chukua hii kafanye hivi mara 3, hii kafanye hivi mara 4. Wanatii, wanaenda kufanya. Ndio maana unapata kwamba akirusha bomu inakuja kwa Mkristo, akiwa hayuko vizuri kwa maombi inampiga. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanatii. Wakristo wengi hukosekewa na mambo na wakajipata kufikia malengo, hafikii malengo kwa sababu hatii. Asifiwe Yesu. Na mimi ninafundisha mtu hapa. Wengine mpaka leo wanaishi kwa ndoa kujuta kwa sababu waliwahi onywa hakutii, akapuuzia.
Aliambiwa na mamake mzazi, mwanangu huyo bwana namuona si bwana huyo. Akasema naona unataka kuvuta upendo wangu wewe. Naona umekuwa pepo. Mamangu usiingilie ndoa yangu. Mama ataachana na wewe uingie kwenye hiyo ndoa. Alafu unakuja ona kesho asubuhi. Asifiwe Yesu. Kunao wanajuta leo kwa ndoa. Na tena anakumbuka vizuri ya kwamba nilionywa na baba sikuweza kusikia. Baada. Mwingine hata ni rafiki yako. Leo hii kuna watu wanaishi kwa kujuta kwa sababu hawakutii. Ndio maana wana wa Israeli walijaribu kujifanya kwamba hao nao wanataka Mungu anene na wao, na Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha kujichagulia manabii wake ambao amewapa wana wa Israeli wasikize huyo nabii, na Mungu atafanya kinywa cha nabii kuwa kinywa chake, watakaposikia wakombolewe. Wakajifanya wataki kutii. Walipoomba Bwana aliwajibu akawaambia, mtakapowasikiliza manabii mtafanikiwa njia zenu. Asifiwe Yesu. Ikabidi washuke chini watii manabii, na hata wafalme walipokuja wakatii manabii. Unapotii nabii unapata thawabu ya nabii. Asifiwe Yesu. Hivyo utiifu ni muhimu, unatufanya tunafikia malengo yako vizuri bila hata kukwama njiani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ambia Mkristo leta mbuzi hapa wawili, atakudzika ndena wewe kuko majengo. Bwana asifiwe. Oh, nimeambiwa nipeleke mbuzi wawili. Mapasta wanani wale wale wa kula sadaka. Wanaenda, Wakristo huwa wanabeba wawili. Anakubandika mgongoni anaenda na wewe. Niliambiwa nipeleke mbuzi mbili. Si ungetii ukafunguliwa. Bwana asifiwe. Nilipeana ushuhuda hapa na wacha leo nipeane ushuhuda. Pengine nilipeana katikati ya wiki. Wacha nipeane hapa katika pointi hii ya utiifu. Hasa katika kuelekezwa maagizo, tii utafanikiwa. Nakupa ushuhuda ambao ulitendeka hapa. Nashukuru Mungu hayuko huyo mama hapa. Hayuko hapa. Ako mbali tena sana. Kuna mtu alikuja akaniambia, baba, mimi nimekuwa na safari ya kusafiri, nataka niende nje kwa miaka 8, sijawahi kwenda nje. Kila kitu nilifanya, lakini sasa nikiwa nasubiria simu tu angalau niende kwa medical, nimemaliza miaka 8 bado sijapata simu. Wakati tukiongea nikamwambia, amini Mungu vile tunaongea hapa, miujiza hutendeka hata tukiongea hapa. Wakati nikimaliza kuongea hivyo, simu ililia. Ilipolia ile simu, akashika ile namba, akaambiwa mimi ni agent ambaye wakati ule nilikwambia usubiri nitakupigia simu, sasa nimekupigia simu nikwambia kwamba hiyo tarehe 15 ijayo kuna nafasi nataka nikuweke hapo. Kwa hivyo ukiwa una pesa weka polepole, maana nitakupigia simu ghafla uje kwa medical. Simu wakamalizana hapo, akanipa mkono akaniambia, pastor, Mungu wangu, kumbe unavyoongea ndio vinatimia hapa hapa. Nikamwambia hivyo ndio utendeka hivyo. Tukiendelea kuongea hivyo, simu ikapigwa tena, huyo huyo agent akamwambia basi kuna nafasi hii wiki ijayo ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Akamwambia kuna nafasi Monday ambayo natakana niweke mtu hapo na sina mtu, inabidi nikuweke wewe. Kesho njoo kwa medical. Bwana asifiwe. Akasema pastor, akanipatia high five kabisa hiyo mama. Wewe sema wewe. Mbona mnaongea wachache? Asifiwe Yesu. Haya, nikasema amina. Nikamwambia mwanangu nenda kwa medical. Alafu nikamwambia sasa, kwa sababu umechukua miaka 8 hujaenda kule, kuna kitu nakiona ambacho watakutatiza vile umevuka anga hii. Naona kitu ambacho watakutendea. Watakurushia mambo mbalimbali, hautafanya kitu ndani ya miaka 2 mpaka utarudi huko. Sasa basi, idedicate miaka 2. Mwaka mmoja weka 1000, mwaka mwingine weka 1000, weka 2000, njoo nazo weka wakfu hiyo miaka 2. Akanambia pastor, hiyo nitafanya Monday kutoka kule kwa medical. Asifiwe Yesu. Sikiza kile kilichofanyika. Ilipofika Monday alienda kwa medical vizuri, akaambiwa majibu uko vizuri baada ya hiyo Monday. Sasa basi, alipotoka town akaenda direct kwao. Akaenda mpaka kanisani kwao. Akachukua zile 2000, akachukua 1000, akaipeleka kwa madhabahu yao ambayo anaabudu kule. Alafu 1000 ndo akaja nayo hapa. Sasa mimi nikaomba ni bahasha, siuoni kitu. Nikaomba Bwana na dedicate miaka vizuri.
Aende na afanye mambo tena ya neema. Kamaliza. Haya. Nilipoenda nyumbani nafungua bahasha naona ni 1,000. Akasema haya. Asifiwe Yesu. Baada ya wiki 2 hivi akanipigia simu akaniambia, "Pastor, naomba nikuje nikuone." Akaja mbio hapa. Akaniambia, "Pastor, kutoka ile siku mpaka hivi leo walienda akanipa majibu yakatoka, lakini bado sijasafiri mpaka hivi leo sijasafiri." Nikamuuliza, ni nini ulichofanya kwenye ile bahasha? Akaniambia, mimi pastor, nilichukua 1,000 nikapeana kule madhabahuni kwetu ambako naenda, na elfu nyingine ndio nikaleta hapa. Hivyo ndio niliona nifanye hivyo. Nikamuuliza, asifiwe Yesu. Napata ufunuo vizuri? Nikamuuliza, kwenye madhabahu yenu umekaa miaka mingapi bila kwenda nje? Akaniambia miaka 8. Nikamwambia, kama umekaa miaka 8 bila kwenda nje ukiombewa hapo na hapa umekuja once tu peke yake, safari ikafunguka, ulifaa utoe zote wapi? Hebu nipatie jibu wewe. Alikuwa anatoe hapa. Nikamwambia sasa kile ambacho kinaburuta hii safari yako ni kule 1,000 ulipeleka kule. Asifiwe Yesu. Hiyo madhabahu inaburuta. Poleni kuongea hivyo, lakini kila madhabahu ina nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umefunguliwa katika Samaria, enda Samaria. Ikiwa umefunguliwa katika Yeriko, enda Yeriko. Asifiwe Yesu. Hivyo kwa kukosa kutii, kile alichokifanya kikawa chanzo kuzuia safari yake. Nikamwambia sasa, enenda kwa neema hii ya Mungu aliye hai, ukafanye tena upya, katafute mbili ulete, alafu utaenda. Akatafuta akaja hapa. Leo hii tunaongea kwa nje amesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kutii kunasababisha mtu kuweza kufikia malengo yake. Namba 9, hekima. Ili tufikie malengo tukiwa kundi vile tulivyo, ni lazima kuwe na hekima. Hekima ni ile ambayo unaweza kuonya kesi. Kesi zinakuja za huyu na huyu, huyu amefanya kosa na huyu amefanya kosa, alafu sasa zinaletwa kwako kama wewe kiongozi wa kanisa, unaletewa kiongozi wa mama, unaletewa hizo kesi, kiongozi wa wazee, unaletewa zile kesi. Unapoletewa zile kesi, usipokuwa na hekima unafukuza mshirika. Asifiwe Yesu. Unapokuwa na matamshi ya kubagabaga, sema kubagabaga. Tumenipata vizuri hata wale ndugu zangu wa kule. Tuko pamoja tu hivyo hivyo. Unapoletewa maneno, unakuwa na maneno ya kuongea, na kabla uongee unaanza kutafuta neno la kuongea ambalo najua hili halitavunja huyu wala halitavunja huyu, bali litaweka sawa wote. Na hii hekima ndiyo ambayo Solomoni alipopewa nafasi na Mungu akaambiwa, omba lolote nami nitakupa. Akafunga macho akamwambia Bwana, naomba unipe hekima tu peke yake ili niweze kuingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua unapokuwa na hekima utaweza kupambanua mambo mbalimbali. Ukiwa pasta na una hekima utatawanya washirika kila siku. Asifiwe Yesu. Utaanza kuangalia sura hii, sura hii inakaa pana, kaa upande huu. Naangalia sura nyingine, unaona huyu naye kaa huku. Unaangalia noti, naona huyu ana elfu elfu, huyu wacha aketi viti vya mbele, maana ana maelfu maelfu. Hivyo ndo kanisa unamaliza polepole hivi. Bwana asifiwe. Lakini unapokuwa na hekima itakufanya ubebe aliye nacho na asiye nacho. Yule mwenye dhambi pia naye utamubeba hivyo hivyo. Sauli alikuwa na dhambi na bado alipojiliwa na Yesu alitakasika. Tumepakwa mafuta tutakase na kufungua watu wenye dhambi, na damu ya Yesu inafanya kazi zaidi kwa wenye uchafu. Sasa wewe unamtenga, oh, huyu hata anaona damu yangu haipatani. Sasa kama damu yako haipatani, unaona damu ya mwenzako nyumbani, sio mtangaze. Hebu tazama mtu hapa. Bwana asifiwe. Si unamwona hayuko vizuri, wewe uko vizuri, sio mfungue jamani, awe vizuri pia na yeye. Sasa wewe utashirikisha kusema mpaka saa ngapi? Muulize mwenzako, utasema mpaka lini? Yesu hajaona baki kusema sema, wajashuka ukisema wewe. Bwana asifiwe. Hivyo ni lazima kuwe na hekima. Ukiwa na hekima hata kwa nyumba, mzee wako anaweza akawa hata password ya pesa hakupi, lakini ukiwa na hekima maongezi yanakuwa mazuri, anakupatia password ya pesa. Hii ndio maana unapata ndoa nyingi, wale mipango ya kando ndio ana password za bwanako ya pesa, na hapa hapa hapa.
Haleluya, hosana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Mpango wa kando ako na password ya bwanako, wewe huna hata moja, hujui hata moja hiyo. Hata mshahara bwanako hujui. Mpango wa kando anaujua wote. Siri ni nini? Siri hapo. Tunakuja upande wa Delila. Delila alitoa kubembeleza Samson. Asifiwe Yesu. Aliambiwa na katii, aliambiwa bwana, enenda ukabembeleze lile jamaa. Tunataka tujue siri ni nini. Tutakupatia dinari moja moja ambayo ni 1,000 moja moja nchi nzima. Akapewa mamilioni ya pesa, akaambiwa enenda ukabembeleze huyo mtu, tujue siri ni nini. Aliketishwa chini Samsoni vizuri, akabembelezwa vizuri. Asifiwe Yesu. Akaketishwa akawekwa hapa kwa goti, alafu mkono ukaingia kwa kifua. Akaambiwa baby, akasema unajua password yangu ni 2233. Asifiwe Yesu. Aya, mlango ukagongwa, akaambiwa njoni hapa, ashaongea huyu. Kumbe wakati ule alikuwa amedanganya. Asifiwe Yesu. Akaamka akawapiga. Akarudi tena Delila akasema, zimeni hiyo microphone zimeni. Akarudi tena Delila akasema, baby, naona unipendi wewe. Sauti ikavunjwa. Samsoni akabadilika anga. Si unajua anga ikachange. Sasa hivi nakwambia vizuri, password yangu ni 4422. Kisha akanyolewa vizuri, akatobolewa macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti ile ambayo alifuatwa naye na maongezi ikasababisha password akaongea. Leo hii ukija kwa nyumba mwanangu, zile maneno zinatolewa pale kwa nyumba ni kama Pastor Tony anatoa pepo. Toka! Ndio maneno iko kwa ndoa hapa. Asifiwe Yesu. Unani wewe? Una Pastor Tony ananguruma kwa nyumba kule. Bwana, watu wanapigwa na stress hapo. Utakuja saa ngapi? Yaani hii neema yako unaipeleka nyumbani huko. Mwambie mwenzako badili maongezi bwana. Asifiwe Yesu. Ni lazima kuwe na maongezi ambayo itafanya pressure ishuke off. Naponya ndoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mmoja awe na hekima, na ili hekima ije ndani yako mpaka ukubali kuvunjika. Si wewe mwanamke kwa nyumba, wewe ndio bibi kwa nyumba, unataka uwe kama bwana. Na wako hapa hawakusifu. Akiambiwa neno moja anatoa 20. Mimi naomba wazee wangu muwe na hekima. Ukiona mama ameanza kuongea neno moja, alafu ameanza kutoa maneno 20, asifiwe Yesu. Umemwongelesha moja, alafu unipewe microphone hapo. Oh. Umeongea moja, ametoa maneno 20, chukua remote mara hiyo, mwambie tuendelee, tuendelee. Bofya bofya, tuendelee. Aongee kama akimaliza mwambie haya, tupe kifungu. Asifiwe Yesu. Maana amezidi. Ajua imeni ni kidogo. Hiyo ndio tunaacha wazee wanakufa mapema. Na mwana mzee kwa kitanda amelala, amelala anaangalia ukutani. Anafikiria, ana stress. Ametoka na stress kazini na wewe ukija unaongeza gunia nzima. Sababu umepata message mbaya kwa simu, basi iwe sababu. Tazama mtu hapo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hata umepata message mbaya, yeyote anayeteleza na kuenda muregeshe kwa upendo. Hekima ndio itumike. Unaregesha mtu mara hiyo hiyo. Ameanguka kwa fujo, nawe unazidi kumtokomeza aende huko huko. Unasaidia ama unaangamiza? Asifiwe Yesu. Tukiwa na hekima, unaweza watu wakakushangaa, huyu mama ana nini mbona? Maana utakuwa na marafiki wengi, hata wengine wana uwezo kukuliko, lakini wanakufuata kwa sababu gani? Una hekima. Mtu amekuja kwako, mama, mimi nimevunjwa moyo, sijui nifanye nini. Nimevunjwa moyo, hata sijui nifanye nini. We nawe, mimi nami nimevunjwa moyo na yako. Hilo ndio la kujibu hivyo. Asifiwe Yesu. Mimi nimevunjwa zaidi ya wewe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hekima, na hekima. Kuna siku Yesu alijaribiwa akaachilia hekima hapo. Asifiwe Yesu. Wacha tupajue hapa. Kuna siku wana wa wana katika maandiko walishika mtu ambaye alikuwa anaenda kinyume na sheria ya Musa. Wakashika mtu amezini. Wakakuja pale kwa Yesu akamwambia, haya, tumemfumania huyu anazini, na sheria ya Musa inasema anayeshikwa akiwa amezini apigwe mawe mpaka akufe. Na ni kweli, maana sheria inasema hivyo. Asifiwe Yesu.
Yesu alifanyaje? Alitumia hekima akasema, ikiwa kati yenu hapa hakuna mmoja hajawahi fanya kitu kama hiyo, kuwa kwanza kupiga jiwe. Akaangalia chini akaanza kuchora. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akichora, mioyo ikaanza kusema, mimi nami naona jana nilikuwa mahali pabaya. Akaenda. Mwingine naye akasema, mimi nami hata nimekesha huko. Akaanza huyo, akaenda. Mmoja mmoja, dakika 5 Yesu anaangalia, hakuna mtu hata mmoja. Alitumia hekima. Hii ndio hekima ninayoongea. Asifiwe Yesu. Ya kwamba hata yule alivyo akitubu sana samehewa. Yesu alikuwa na deal na roho. Anajua mtu kama huyu tuking'oa roho hata azini huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'oa hiyo roho ipigwe iende, alafu muone yule mtu. Hata utamuonya, roho ya Mungu itampatia mipaka hapa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10, majaribu. Ili ufikie malengo yako ni lazima upitie majaribu. Lazima utapitia majaribu. Usije ukafunga na kuomba, mwanangu, Bwana yeye naomba majaribu yasije. Bwana naomba majaribu yasije. Yashindwe katika jina la Yesu. Nani alikwambia atashindwa? Mwambie wenzako ndio ni leo. Majaribu lazima yaje. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utapitia majaribu ya kila aina, yatakuja kulingana na ulivyo rohoni. Majaribu yatakuja kulingana na uli. Umepata hiyo pointi vizuri? Kulingana na huduma ulio nayo, uwezo wa kimbingu ulio nao, ndivyo majaribu yatakuja kwa kilo hizo hizo. Hivyo inamaanisha nini? Unapoona majaribu yako ni makali, jua ndani yako kuna dhahabu. Asifiwe Yesu. Ukiona ni makali inatupwa, jua kuna nyota juu yako. Namba 11, utendaji wa neno. Tukiweza kuwa watendaji wa neno tutafikia malengo yetu. Namba 12, uaminifu. Ili tuweze kufikia malengo lazima tuwe waaminifu. Tukiwa na uaminifu tunaenenda mbali. Namba 13, msamaha. Lazima tuwe na msamaha ndio tuweze kufikia malengo yetu. La sivyo, kupitia bila kuwa na msamaha tutaporomoka tukifika wachache kule, wengine wamebaki jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 14, ili kufikia malengo yetu lazima kuwe na vipawa vya Roho Mtakatifu. Lazima vipawa zitumike. Vipawa ni uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu zinazopiga ulimwengu wa giza ambao unahitilafia malengo ya mtu. Zikitumika vipawa zinapiga ngome za giza, malengo yetu yanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 15, lazima tuzitafakari sheria za Bwana. Yoshua 1:7 na 8. Kuzitafakari sheria za Bwana. Maneno haya aliambiwa Yoshua, kitabu cha Yoshua 1:7 mpaka 8. Aliambiwa zitafakari sheria za Bwana mchana na usiku ndio uweze kufikia malengo yako, la sivyo utaanguka njiani. Hayo nimeongezea, lakini aliambiwa zitafakari sheria za Bwana. Asifiwe Yesu. Ya mwisho, lazima ufanyie kazi maono yako. Ili ufikie malengo yako, ufanyie kazi yale maono, yale malengo uyafanyie kazi. Unapoyafanyia kazi, Bwana atakutangulia na ataweza kukupa kufanikiwa katika hatua zako zote. Asifiwe Yesu. Namaanisha kufanyia kazi, fanyia kazi ya kwamba unaonyesha Mungu kwamba haya ndiyo malengo yangu. Si wewe ni pastor, lakini kila kitu kwa kanisa washirika wanunue. Kila kitu washirika wanunue. Wewe basi uliitwa na Bwana. Sasa uliitwa basi hata bati moja ununui bati hata moja. Na wewe ni pastor, mungurume madhabahuni hapo. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri. Ni kwamba hata ukiwa kiongozi kule pia nawe uwe kielelezo kutoa. Si toeni hapa wamama. Na wewe utoi hata moja. Ah, pole. Asifiwe Yesu. Wazee tutoe hapa. Unakemea wenzako, ukiangalia kitabu hakuna jina lako, utoi hapa. Nasema mimi ni kiongozi. Hayo malengo tutafika saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Tunapokuwa na upendo, hata kwenye maombi ya miujiza inafanyika vizuri. Tunapokuwa na mambo haya, kanisa linakuwa na upenyo mwingine wa ajabu tena zaidi. Natamani tuweze kwenda mbele za Mungu sasa. Nashukuru Mungu maana wakati umefika. Pengine hawakupata bahasha juzi, Unaweza ukaja hapa ukachukua tu hizi.